Naweza nikasema ndo umekuja kuvunja ile mizizi ile. Huwa naiona nje sana, lakini kwa Tanzania siione. Unaweza vipi hasa kuweka mapenzi yako kwa Simba na bado wewe ni mchambuzi wa soka la Tanzania pia?
Wako legends ambao mimi sio wa kwanza, wako legends ambao wanafahamika wazi na washakuwa viongozi wa hizi timu, lakini labda kwa generation yangu, labda kwa generation yangu mimi niliamua kujiweka wazi kwamba ni shabiki wa Simba.
Yeah.
Haikuja kwa mpango, ilikuja kwa mchakato wa riziki ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia.
Yeah. Yeah, ndio.
Mimi maskani ninayotokea ni mtaani, Uswahilini. Uswahilini kule mpira tunautazama kwa namna tofauti sana.
Kweli.
Nilipoenda shule kusoma Iringa chuo, kwa sababu hata hizi kelele za mpira ilikuwa tangu shule, lakini nilipofika chuo, tufika kule Iringa chuo nilisoma Mkwawa, tulikuwa tunaangalia mechi kwenye hall moja pale.
Yeah. Ah. Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ilikuja kipindi cha kombe la dunia 2018, ndo safari ilipoanza.
Ah, okay.
2018 kombe la dunia na mechi za Simba, Yanga hizo hapo.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa shabiki wa Brazil, mimi chama langu Brazil. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kubishana, uwezo wa kuelezea vitu mpaka watu wakapenda. Kwa hiyo ikawa inapokuja mada ya Simba au Brazil ama Real Madrid au Chelsea, washikaji wa eneo hilo watanitafuta popote nilipo, bana njoo, njoo huku bana tunaonewa, njoo.
Ndio useme kitu.
Kwa mimi nikienda pale vurugu yake inakuwa si nyepesi.
Haielezeki.
Sasa ikatokea siku moja kuna brother yangu anaitwa Amri Sufian, nadhani alikuwa waziri wa michezo pale Mkwawa Iringa chuo. Sasa yule dogo ana uwezo wa kubishana, anaonekana ana uwezo wa kutangaza. Hebu kuna bonanza hapa la Welcome Fest, tumpeni nafasi dogo aje awe MC mechi ya mpira. Basi mimi nikaenda pale, mimi nikaanza kutangaza ile mechi. Watu wengi hawajui mimi nimetangaza mpira.
Oh.
Mimi Azam TV pale nimetangaza mechi.
Ah.
Mechi zao Iringa. Nimefanya mechi na Pasco Kabombe, nimefanya mechi na Hashim Ibwe, nimefanya mechi na Mpenja Iringa pale, na Salim Kidedea kipindi kile Lipuli iko ligi kuu.
Ah. Kipindi kile Lipuli. Ah.
Mimi niko pale chuo. Kwa natangaza mechi kabisa.
Ah. Ah, ah, kabisa.
Ile ilitokea kule. Kwa sasa ile shangwe shangwe lile, washikaji wa CRDB, maafisa wa CRDB kwa sababu ndo walikuwa wadhamini wa ile Welcome Fest year, wakaona.
Ah. Ah.
Kwa sababu mtoto ana kipaji huyu, tukiachana na hichi anachokifanya, ana uwezo wa kufanya kitu.
Kitu.
Kwa nini tusimsupport huyu?
Ah.
Kulikuwa na brother yangu mmoja anaitwa Elias na brother mwingine anaitwa Dietrich Mtewele.
Ah.
Huyu dogo ana talent huyu jamani, tumpeni nafasi. Kwa akawa hivi, wewe unasomea ualimu, mbona kama una uwezo wa kuwa mtangazaji wewe? Sasa washikaji wengine, kuna brother yangu mmoja anaitwa Shadrack Yanga. I mean Alex Balama, brother alikuwa mchezaji mpira. Akaambia mdogo wangu wewe una uwezo wa kuwa mtangazaji, ngoja nikupeleke, kuna mshikaji wangu anaitwa Shadrack Janga. Yuko hapa anasomea ualimu ila anatangaza, nenda akatangaze nao. Na brother anaitwa Ndekeja Malaba na Augusto Marusu. Kwa mimi nikaenda, kuna radio ya dini kwa inaitwa Overcomers. Kwa mimi naenda pale, mimi ni shabiki wa Simba tu.
Okay.
Naenda kwanza na jezi yangu. Yaani mimi nilikuwa sina future yoyote. Hiyo media yenyewe. Mimi naenda tu, sijui mimi naenda zangu pale, mada inaletwa.
Hujui ethics wala chochote.
Mimi napiga.
Ah.
Kilichokuwa inanisaidia sasa, mimi nilikuwa naandika sana.
Ah.
Kwa hiyo nilikuwa nasoma vitu vingi. Nilikuwa na counter book yangu mengi.
Mingi.
Urithi wa mwanangu ambao nimemwandalia, nimemwandikia kwamba nikifa atarithi mtoto wangu zile counter books za maandishi mengi sana. Sana nilikuwa naandika sana. Kwa hiyo vile vitu ilikuwa ni kuvitoa kwenye daftari na kuvileta kichwani na kuviweka kwenye mic pale.
Yeah.
Basi nikawa napiga. Mbona kama vitu vinaenda huyu, lakini ni shabiki tu wa Simba. Baadaye Ibon FM radio ile kipindi kile iko pale Iringa wakaniita. Njoo bana kama shabiki hapa uzeuze maneno. Mimi naenda pale hiyo Simba akatoka kupigwa 5. 5 kapigwa na AS Vita.
Ah, kipindi hicho.
Mashabiki wa Yanga hapo kama watano pale ndani. Mimi nimefika pale mashabiki wa Simba wote wamekimbia.
Hawataki kuongea.
Wapo kabisa, wamealikwa wapo. Mimi ndio nimefika niko mwenyewe pale.
Hawajatokea.
Fika zangu pale. Sasa hiyo ndio ilikuwa safari sasa. Hiyo ndio ilikuwa safari na muziki sasa ndo naondoka hapo sasa. Picha inaanza, nimefika pale na jezi yangu nyeupe ya Simba. Fika zangu pale Najiona niko peke yangu, Yanga kwa watano.
Eh.
Mtangazaji akasema uko mwenyewe unaweza tukaendelea, nikamwambia hamna noma, twende tu.
Mm.
Wakawasha mic. Mimi nikawaangalia wale watano nikasema mimi nawamudu kwa sababu mimi historia yangu nyumbani kwetu sisi watu wengi sana ni Yanga.
Eh. Eh.
Mimi na katika familia yetu sisi watu 7.
Mm.
Mimi na mama tu ndo Simba.
Wawili tu yani.
Wawili, wengine wote Yanga, mzee nani wote Yanga.
Wengine wote Yanga. Eh.
Kwa nilikulia katika mazingira ambayo nilikuwa nashabikia timu yangu, lakini ilikuwa kuna wakati napigwa, yani nishazoea hiyo, unakuta blaza kama mind hapo nimeshangilia vibaya, nimepigwa, nimefanyaje.
Mm. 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 Eh. Mashambulizi kutoka kona zote. Eh.
Kwa vile vitu vishanikuza tangu mdogo. Yani mimi najua kwamba hii timu anashangilia mama, hii lazima iwe timu nzuri tu.
Yeah. Eh. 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 Eh.
Basi mimi hata ikitokea mechi pale, basi mimi nakaa kule mbali kule.
Eh.
Yani ikiwa Simba anacheza mimi nakaa kule mbali kwenye redio.
Mm. Eh.
Wenyewe wapo huku.
Eh.
Kwa hiyo ikipigwa goli nashangilia kule, afu narudi nasogea pale nakaa pembeni. Kwa hiyo ile ilishanijenga kwamba ni mimi dhidi yao.
Eh. Self defense.
Na mimi nakuaga na hasira nao sana kwa sababu nadhani tangu mtoto ilikuwa imenikuza hivyo kwamba mimi na Yanga yani mwanzo mwisho, liwalo na liwe, yani mpaka kesho mimi na mzee mpaka kesho akinipigia simu kuhusu mpira finali, muda wote finali, yani anajua kisa ikimpigia huyu finali.
Ah. Eh. Liwalo na liwe. Eh. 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 Eh.
Basi kwa mimi nikaona ngoja tu haina shida.
Mm. Mm. Mm.
Wakawasha maiki pale, kaanza ile mada, kaambia baridi, piga nao pale, piga nao.
Mm.
Mimi nikawa na bana kwenye hoja, bana sana bana sana bana sana.
Mm. Mm.
Nakumbuka nilimwambia unajua tunajadili Simba akapigwa 5.
Mm.
Hivi Yanga yuko wapi? Mimi sipendi tujadili vitu wakati wewe haupo.
Wewe upo huku.
Wewe uko wapi?
Eh.
Nasikia kauliza uko wapi, hawana cha kujibu.
Eh.
Wewe umefungwa na wewe uko wapi?
Eh.
Basi baadaye tukawa tumepiga piga hoja, mabosi wa ile radio walisikiliza ile show.
Ah.
Wakasema huyu mtoto aliyekuja shabiki wa Simba huyo anaweza akatusaidia huyo.
Eh. Mm.
Hebu mlete Jumapili ijayo tena.
Eh. Eh.
Jumapili ijayo jamaa wakanipigia simu. Mimi wakinipigia simu hapo sipewi nauli, sipewi chochote.
Eh. Mapera.
Ila mimi kwa sababu tu ni swala la mpira, twende walete.
Eh. Eh.
Ya siku nimeenda pale tukapambana pale.
Eh. Eh. Eh.
Sasa wakanipeleka na Ulaya, wakajua huyu Chelsea, Madrid na Brazil.
Eh. Eh. Na Brazil.
Walihisi kwa mimi Ulaya sijui. Wakati mimi Ulaya ndo vitu ambavyo navipenda kwa sababu vitu vingi ukivisoma vipo pale.
Eh. Eh. Nyumbani kabisa.
Basi pale paliwaka.
Eh.
Waka hiyo siku ile sikuvaa jezi ya Simba, nilivaa jezi ya Chelsea.
Eh.
Basi wakasema bana, jamaa tumemaliza kipindi, brother anaitwa Frank Vegula akaniita akaniambia, mdogo wangu wewe una uwezo wa kuwa mtangazaji, mabosi wamependa unachokifanya.
Mm. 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 Mm.
Kwa basi hebu huwa unakuja katika vipindi pia vya kawaida.
Okay.
Nikamwambia mimi bana, mimi nilikuwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Domi. Mimi na Domi yani mwanangu, yani sasa hivi huko unaweza kusema chawa wake. Yaani Domi yeye mwanangu, yani ile Domi akawa sasa yeye kunja akaambia, sisi mpira sio kazi, sisi starehe tu.
Eh. Mm. Eh.
Kwa hiyo sisi starehe, si hatutaki kazi.
Starehe. Eh.
Domi hasa anajibu pale, si hatutaki kazi, si mpira starehe.
Eh.
Yenyewe mkiwa mna hiyo mada tuiteni tu.
Eh. Tuiteni tu.
Basi yetu tuiteni, sio kwamba yeye anakuongea mimi, yeye kazi yake anashangilia.
Eh.
Yaani mshikaji wangu ambaye yeye ni fani wangu tangu zamani.
Mm. Mfia damu tuseme.
Yaani yeye ni mshangiliaji wangu. Yaani hata kama hii tumekosea, yeye yuko nyuma yangu. Maamuzi yote anaamini.
Eh.
Basi hivyo. Kwa hiyo nikawa sasa naanza kwenda kufanya hivyo. Nafanya, nafanya, nafanya. Baadaye bana, wewe unaweza ukafanya tu.
Mm.
Nikamwambia mimi ni shabiki tu wa Simba.
Mm.
Kwa hiyo basi tukawa tumeingia.
Mm.
Kwa hiyo mpaka leo haikuwaga, haina haja tena kuficha kwa sababu watu wote Iringa kuanzia chuo, mtaani wanajua niliingiaje media mpaka kufika.
Ah. Ah. Wanajua. Eh.
Kwa hiyo na hii pia mimi sikuwa na matarajio yoyote na haya kitu haya media mic.
Eh. Eh.
Mimi mpaka kesho ukiniuliza nafanya kwa sababu ndo riski ambayo Mungu ameiweka.
Eh. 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 Amepanga.
Lakini mimi na passion tofauti kabisa.
Oh.
Tofauti. Ndio maana mimi hata ikijaga media hivi, yaani mtu akiniambia kwamba unajua wewe kujitambulisha Simba imekuharibia, naangaliaga.
Eh. Eh.
Ananiambia bro, mimi huku ilikuja tu hiyo Simba yenyewe ndio ilileta hivyo vitu.
Eh. Eh.
Yaani hivyo vitu vilileta kwa sababu ya hiyo Simba, Chelsea, Real Madrid, Brazil.
Ya hiyo timu. Mm. Mm. Mm.
Hizo ndio timu zangu zilizonipa hizo platform. Kwa hiyo kama riski ilikuwa inatakiwa iishie pale, basi it's okay, let it be.
Sawa sawa. Eh. Eh.
Lakini alhamdulillah ndo tumefika hapa.
Swali moja ambalo niliambiwa na mtu tukadiscuss interview na wewe, akaniambia muulize Farahani kwamba kuna taarifa ambazo tumezisikia bwana, Simba muda wote anaweza akamchukua pale, kwa sababu ukiangalia katika kipindi hiki Simba inafanya vibaya, mtu ambaye walau sisemi kwa ni faraja kwa wana Simba ni Farahani katika vile ambavyo anavyofanya mtandao. Ni kweli kwanza Simba anamtaka?
Hapana, kiukweli hapana.
Mm. Ah.
Mimi nimesikia tu, lakini ni baraka.
Ah. Mm.
Ni baraka watu kutaja jina lako katika meza ya fursa. Ni baraka kubwa sana.
Mm. Mm.
Mtu anapokutaja kwenye meza ya fursa ni kitu ambacho unatakiwa kukiappreciate sana kwa 100% kwamba hao watu wanakutakia mema.
Mm. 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 Mm.
Lakini mimi sio kama nawafariji Simba.
Mm.
Mimi mwenyewe najifariji, napona.
Mm. Eh.
Unajua timu ilikuwa inafanya ovyo ama inafanya vibaya.
Eh. Eh.
Kwa kuna wakati ukiangalia unaona unatakiwa kujifariji.
Yeah, sure.
Unatakiwa kuwa na amani ya moyo kwa sababu football ni starehe.
Kweli.
Kwa ndio maana mimi nikawa naingia zangu mtandaoni na enjoy kwamba mimi nafanya kama starehe. Yaani mimi inategemea tu hiyo siku nimeamkaje, nataka kufanya kitu gani.
Mm. Yeah, kweli.
Mimi naenda pale naandika nachotaka kukiandika na enjoy, watu wamefurahi, siku imepita.
Mm. Mm.
Simba ni timu kubwa, ni taasisi kubwa.
Kweli.
Ukitaja taasisi kubwa nchini, Simba haiwezi kuikosa pia. Yanga, Simba zote ni taasisi kubwa ambazo ndoto ya kila mtu ni kufanya kazi kwenye taasisi yoyote kubwa, ama kuwa graduation yako ni kwenda kufanya vitu sehemu kubwa zaidi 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 na zaidi.
Kweli. Mm. Kweli. Mm.
Hiyo ni ndoto ya kila mtu.
Ah, yes. Mm.
Lakini mimi niko entitled na Clouds Media na mkataba wa kazi pale wa ajira na Clouds.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo naheshimu kwanza mkataba wangu, lakini naheshimu pia maoni ya watu ambao wanakutakia mema.
Mm. Mm.
Hizo ni dua kubwa sana.
Ah.
Walatino wanasema vox populi vox dei, sauti ya wengi sauti ya Mungu.
Ah. Ah. Yeah, kweli.
Kwa hiyo watu wengi wanapokunenea mema ni sauti ya Mungu inazungumza kupitia wao.
Mm. Wow.
Hivyo cha kusema ni kwamba ikitokea tutapokea, lakini binafsi sijafanya mchakato wowote.
Ah. Wow.
Nipo tu natazama vitu vinavyoenda, lakini sema mimi ni starehe yangu.
Ah. Mm. Okay.
Yoyote atakayepata opportunity ya kufanya tutamuunga mkono, kwa sababu mimi ile ni starehe yangu, kama ambavyo tumeunga mkono watu wengine.
Mm. Mm. Yeah, kweli.
Tutaunga mkono akina Ahmed, akina Chiko, akina Rabi wako pale, mzee wangu Murtaza Mangungu chairman, mwekezaji Mohamed Dewji, mzee wangu Magori.
Yeah, kweli. Ah, yeah, kweli. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni timu ambayo mimi ni familia, ambapo naweza nikapiga story na mtu yoyote ama nikasupport kitu chochote bila kutarajia ama kutaka chochote, kwa sababu ni furaha, na ile ni furaha ya mama yangu mzazi.
Mm. Mm. Mm.
Ile timu ni timu ya mama yangu mzazi.
Mm.
Kwa hiyo maza kuna muda na mimi mwenyewe ninavyo nani vile, na yeye anafurahi kwamba safi.
Naipenda sana. Eh, eh,
Hivyo mimi nafurahi. Yaani mama anapenda kwa sababu ni timu yetu.
eh, eh, yeah, sure.
Kwa hiyo ile mimi sijawahi kuitazama Simba kama sehemu ya ajira.
Mm. Yeah, mm.
Lakini ikitokea utafanya.
Eti hapa.
Lakini kwa sasa hivi naweza nikwambia tu ni starehe.
Mm. Ni starehe.
Ni starehe, na ili starehe iwe nzuri lazima uwaguse Yanga.
Eh,
Kwa hiyo kuna muda unawagusa Yanga, Yanga wana mind, wanachukulia personal, lakini nadhani hata unaona inapokuja serious issues ambapo Yanga amestahili, atapewa stahiki yake kwamba hii Yanga amestahili, tutamwandika Yanga amestahili.
eh, uh-huh. Yeah. Mm. Yeah. Ah.
Itakapokuja kwamba Simba hii astahili, tutasema hii Simba astahili.
Yeah, kweli.
Itakapokuja kwamba sasa tutaniane, basi tutataniana, maisha yataenda, kwa sababu maisha ni mafupi sana.
Eh,
Kwa hiyo mitandao ya kijamii ni sehemu ya watu kuelimika, lakini pia kuburudika.
kweli kabisa. Mm. Kweli.
Na burudani inatakiwa iwe kubwa zaidi kwa sababu watu wamechoka vitu vigumu.
Sure.
Kwa hiyo kuna muda unaenda unawaburudisha, watu wana stress, wana relieve, wana vent, maisha yanaendelea.
Mhm. Mm.
Lakini mimi nilifanya vile pia kutoa pressure, sababu pressure ilikuwa kubwa sana.
Yeah. Uh-huh.
Mimi nikawaambia tulikuwa na nyakati mbovu, msimu ulikuwa mgumu, ni sahihi kutolewa Champions League.
Ah. Sawa kabisa.
Kwa hiyo unaona watu wengi sasa hivi wameridhika kwamba it's okay, that's football.
Yeah. Yeah, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Kweli kabisa.
Maisha yanaendelea. Tuna maisha magumu.
Mm.
Kwa hiyo timu nayo haitakiwi kutupa ugumu sana. Au unasemaje?
Nimelizika. Hivi katika hayo maelezo Farahani, una mahusiano mazuri sana na viongozi wa Yanga, asilimia kubwa, sio wote, lakini naiona hiyo kitu wewe na engineer nakuona sana na baadhi ya viongozi wengine wa Yanga. Unaiweza vipi hiyo? Unajua unawacharura lakini still bado ukikutana nao naiona hiyo chemistry ipo. Hiyo umeijenga vipi hiyo?
Unajua kaka, kuna msemo unasema the corporate world works different from streets.
Mm. Mm.
Hii dunia unayoiona ya kitaasisi inafanya kazi tofauti na mitaa.
Mm.
Taasisi yoyote duniani haina hisia.
Mm. Eh.
Taasisi haina hisia.
Eh.
Leo ukiniambia wewe kwamba unaumwa huwezi kuja kazini, nitatafuta mfanyakazi mwingine azibe pengo lako.
Mm. Oh, sawa.
Lakini ningekuwa na hisia nikasema jamani, sasa unajua tusitishe ya mambo mpaka jamaa apone.
Pole.
Ukifa wewe leo, wakati unazika kwa sisi tushapata mbadala wa mtu mwingine katika nafasi yako.
Mm.
Maana yake taasisi haina nini?
Hisia.
Haina hisia. Kwa hiyo taasisi haioperate kwamba huyu Simba huyu Yanga.
Mm.
Taasisi haioperate hivyo.
Oh, okay.
Huyu anaweza kuleta kitu gani?
Eh,
That's how the corporate world works.
eh, okay.
Kama mimi naweza nikaalikwa na kiongozi wa Yanga, bana, karibu bana, kuna issue fulani hapa njoo.
Mm. Na iftari.
Si kwamba hawajui. Ule mwaliko wa iftari nilipewa lakini sikuenda.
Mm. Eh, nakumbuka.
Sikuenda. Ule sikuenda kwa sababu mimi kuna vitu nimejiwekea mwenyewe binafsi yani, ambapo sometimes huwa naonekana arrogant, lakini kuna vitu huwa sifanyi.
Eh, eh, eh. Mm. Mm. Okay.
Kuna vitu nafanya, kuna vitu sifanyi.
Mm.
Kwa hiyo wale viongozi wa Yanga mimi sijawahi kuwa na shida nao, na wala sijawahi kuwa na shida na Yanga kama taasisi.
Ah, ah,
Inapokuwa ukweli nitazungumza, inapokuwa uongo nitasema hii ni uongo.
ah, ah.
Sijawahi kuwa na shida na wale viongozi wa Yanga. Na ndio maana na wenyewe pia nadhani wakipima kwenye mzani wataona kwamba jamaa hana shida na sisi.
Ah, sure.
Tunapozingua atasema ukweli, utabaki kuwa ukweli.
Yeah, kweli.
Tunapokosea, tunapopatia huwa anatusifia, utabaki kuwa ukweli.
Ukweli.
Kwa hiyo mimi wale na treat kama brothers.
Mm.
Kwanza wana elimu kubwa kunizidi, wana utashi mkubwa kunizidi, wamenizidi fedha, yani kila kitu wamenizidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi napenda kujiassociate sehemu nijifunze pia, nipate kuona insights zake kwa mimi.
Mm.
Kwa mfano makamu wa rais wa Yanga naweza kumpigia simu tukaongea hata dakika 30 Arafat Haji.
Mm. Ah, yeah.
Au Arafat anaweza kaingia mtandaoni, yule makamu wa rais wa Yanga anaweza kaingia mtandaoni akaona content fulani, alafu akaniforwardia tu inbox, akaniforwardia labda Instagram DM kwamba bana kuna hii kitu hapa.
Eh, okay. Ah, eh, kuna eh,
Kwa anavyonitumia nasema hii hapa itakuongezea kitu. Yaani anavyonitumia kwamba itakuongezea kitu, ipitie, very insightful.
eh, eh, mm, mm, yeah, yeah,
Huyo ndo Arafat, makamu wa rais wa wapi? Wa Yanga.
Wayanga.
Ama kuna wakati mwingine unaweza kukuta labda brother zangu akina Anthony Mavunde wale ni mawaziri lakini mashabiki wa Yanga.
Mm. Naiona hiyo.
Anaweza kaona kitu hiki hapa, kitu kama kizuri hichi, mdogo wangu, hichi kitu kama inaweza kukufaa.
Yeah.
Ndo maisha nayoishi. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu pamoja na usimba wangu, lakini nimepambana kwa kadri ninavyoweza.
Mm. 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 Mm.
Japo kibinadamu kuna wakati hisia zangu zinafanya kazi kwamba ni shabiki wa Simba, lakini kwa asilimia 60-70 nimepambana kupata hichi ambacho nimekipata, na alhamdulillah kinanisaidia kufanya kazi na hawa watu wote.
Ya kweli kabisa. Mm.
Umeelewa vizuri eh? Kufanya kazi na hawa watu wote, kuishi nao vizuri, na imekuwa faraja kubwa sana